Muda mwafaka sasa wa kusema Dar es Salaam na Tanzania bila malaria inawezekana. Malaria inawezekana kwenye takwimu ni moja ugonjwa ambao unaua sana watu. Sasa tukishakataza kwamba hatuhitaji tena jambo hilo, itakuwa ni muda mwafaka kwa sababu Mheshimiwa Rais amefungua nchi sasa kuinvite zaidi wawekezaji katika sekta madawa na hasa katika haya madawa ya viuadudu, ili angalau raia wa Tanzania na Dar es Salaam waweze kubaki kuwa salama. Ndugu zangu wote mlioko hapa, ninyi ni wataalamu zaidi, naomba tushirikiane kutoa elimu kwa watu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya vipindi vya mvua hali ya maambukizi ya malaria yanakuwa ni kubwa sana, kwa sababu mbu wanazaliana sana. Kwa hiyo tuombe Mungu athari za El Nino isiwe kubwa, lakini baada ya mvua za El Nino tutegemee hali ya mazalia ya mbu yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo lazima tukapambane na mdudu mbu. Na tunapopambana na mbu sio tunapambana dhidi ya malaria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapambana na magonjwa mengine ambayo yanaenezwa na mbu. Tunajua kabisa kuna dengue fever inaenezwa na mbu, kuna matende na mabusha yanaenezwa na mbu na kadhalika na kadhalika.
Tunataka kuhakikisha kwamba katika wilaya ya Ilala zero malaria inawezekana na inaanza sasa, na inaanza na mimi mkuu wa wilaya na wakurugenzi na DMO yuko pale.